Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa Chuo Kikuu cha St. John Dodoma, Tanzania. Kutokana na matukio mbalimbali ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ambayo yamekuwa yakiripotiwa kutoka sehemu mbalimbali, na hivi karibuni tumesikia tukio la mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma anayejulikana kwa jina la Ezekiel Sostenes aliyeamua kujirusha gorofani kutokana na taarifa ambazo zinasemekana zinahusiana na masuala ya kimapenzi. Sasa hapa katika tukio hili ambalo leo chuo cha St. John wameweza kuzindua dawati la jinsia, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis. Na kubwa zaidi ameweza kuzungumzia tukio hilo la mwanafunzi Ezekiel Sostenes, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye aliamua kujirusha gorofani. Amesema kuna mambo mbalimbali ambayo wanafunzi wanakutana nayo wanapokuwa chuoni. Hii hapa ripoti kamili. Mheshimiwa, hivi karibuni tumekuwa tukisikia ama tukiona matukio mbalimbali ambayo yanatokea chuoni, baadhi ya wanafunzi wanajirusha kwenye magorofa au pia wengine kujiua ama kuuana. Pengine mpaka sasa hivi nyinyi kama wizara mmechukua hatua gani kuhakikisha mnadhibiti haya matukio? Maana juzi pia tumesikia Benjamin Mkapa UDOM kulitokea tukio la mwanafunzi kujirusha.
Hilo tumelisikia na wizara imefuatilia suala hilo kuhakikisha kwamba yule aliyojitupa, sababu tunazielewa, hatuwezi kuzitangaza sasa hivi kwa sababu yupo katika uchunguzi zaidi. Hapo pale tutapopata sababu kamili basi tutazielezea, lakini tunawasihi tu walimu, vijana ambao katika vyuo wasiwabuhuzi watoto wa kike kwa ajili ya matamanio yao na kuwabuhuzi wakaacha masomo yao na kuingiwa na changamoto za mawazo. Maana yule aliyokuwa amejitupa itakuwa changamoto za mawazo, msongo wa mawazo. Pengine kisha kile kukwepa kwake basi yeye watu wanamfuata tu, akaona nifanye nini, nijizuru. Na kama yule angesema mapema basi dawati lingemnasihi na kumpa ushauri kuhakikisha akawa salama katika mazingira yale. Lakini ndo hapo tunatakiwa tuwe wawazi pale tunapokutwa na matatizo ya changamoto za mawazo au msongo wa mawazo. Tunapokuwa wazi basi tutapata kufunuka na kujulikana nini tatizo na kumpa elimu na saha mtu aweze kujiweka sawa na kuondokana na changamoto zile.